Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa YouTube wa Radio Habari Njema, leo tupo katika mji wa Galapo, kanisa Katoliki jimbo la Mbulu, parokia ya Galapo, ambapo panafanyika kongamano kanda mashariki VIWAWA, ambazo dekania hizi tatu zimeweza kuungana, ambazo zikaweza kufanyikia hapa hapa parokia ya Galapo. Endelea kuwa nami, endelea kutufuatilia na tukuletee. Hivyo kama unavyoweza kuona ndivyo vijana hao wote wa dekania hizo zote tatu wanavyoingia katika ukumbi na kwenda kuanza misa yetu. Endelea kuwa nami za Moyoni Samsoni ninayekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka Galapo hapa.
Ndani ya mwaka mmoja anaanza kufanyaje? Kujifunza kukimbia. Lakini katika mpaka kutembea amepitia adha, magoti yamechubuka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutembea, kutembea, kustuku na kutambaa. Hapo ameanguka mara kadhaa, lakini hajawahi kufanyaje? Hajawahi kukata tamaa. Mtoto ataanguka, atasimama, ataendelea na safari. Atajikwaa, atasimama, atakunguta vumbi, saa nyingine ataangalia, akiona watu wanamshangaa kidogo ndo ataangalia. Lakini hapa atakunguta vumbi, ataendelea.
Lakini pia haitoshi, walikuwa na kauli mbiu ambayo inasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Anajengwa hapa, imeng'oka. Lazima atembee katika maisha yake. Na ndivyo maisha yetu yalivyo, kwamba hatukuumbwa kwa bahati mbaya, kwamba wewe umekuja duniani tu tupe hapo alafu kila mmoja ana kusudi maalum. Una kusudi maalum la kulitekeleza, na hilo kusudi ni wewe kulifanyia kazi. Kama umeitwa katika wito wa upadre, lazima uhakikishe wito wako unaufikia. Kama ni maisha ya ndoa, hakuna ndoa isiyo na changamoto, ndoa zina changamoto. Na Yesu alisema hivi, duniani kuna dhiki, ulimwenguni mna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kama Yesu amesema ameshinda ulimwengu, wewe unakata tamaa. Wewe unasema kwamba mimi nimeshindwa. Na majaribu yapo kwa namna mbalimbali sana. Yapo kwa namna mbalimbali. Jaribu linaweza kuwa rafiki yako, mzazi wako, mtoto wako, kama wengine wana watoto. Mazingira unayotoka ni majaribu, ni changamoto za kukuimarisha. Lakini mtazamo wako ndio utaamua maisha yako. Yesu aliwakemea mitume kwa sababu ya hofu, hofu ambayo inawarudisha nyuma, walishindwa kutoka nje. Lakini tumesikia somo la kwanza, baada ya Petro na Yohana wameitwa katika baraza, wakajibu kwa ujasiri. Wanasema kwa ujasiri, walionekana kama watu wasio na maarifa. Ni kweli walikuwa hawana ile elimu ambayo makuhani na Mafarisayo walikuwa nayo, lakini walikuwa na ujasiri. Na hata ukiangalia wengi ambao wamefanikiwa kwenye maisha ni watu ambao sio maprofesa, sio madaktari. Ni mtu ambaye alisema sasa inatosha, hapa lazima nitoke kimaisha. Wengi ukiangalia matajiri wengi duniani, hata kwenye jamii zetu, mimi ninapotoka ambaye ni tajiri nyumbani kwetu ni mtu ambaye akakaa shule darasa la saba, lakini leo anamiliki gari, anamiliki ng'ombe za kutosha. Ni mtu ambaye ndio anaonekana anajiweza pale kijijini, lakini wengi waliosoma ndio maisha yao haya kwa sababu ya kutokujitambua. Kwa ni wajua ni wao, na nyumba zetu zinaliwa kila siku kwa njia ya kubeti. Tunabeti mara kwa mara, mara 5,000, mara 10,000. Unatumaini utapata 50,000 wapi wewe? Nani akupe 50,000 ya bure? Hakuna cha bure dunia hii, lazima utoke jasho. Lazima upambane. Na mtazamo tena unakimbilia kwenye beti, mtazamo mmoja mbaya sana ambao unafanya watu wengi wanaishia na msongo wa mawazo. Umeenda umefanya kazi yako, umepata 500,000, unaanza kuweka leo na 5,000. Na Na kukutumikia. Pokea ombi letu Baba. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu, mahitaji yetu ya lazima. Pokea ombi letu Baba Mungu. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. Pokea ombi letu Baba.
Mtazamaji, hivi ndivyo tulivyofika mwisho wa misa yetu hii kwa ajili ya vijana hawa walioweza kuungana, dekania hizi zilizoweza kuungana, dekania zote tatu. Hivi ndivyo tulivyofika tamati ya misa yetu. Kinachofuata tena wasikiliza vijana hawa walioweza kuungana, dekania hizi tatu zilizoweza kuungana. Mmoja atakayezungumza ni kiongozi wa dekania hizi zote tatu. Yeye anaweza akasema kwamba dekania hii au dekania hizi zote tatu zilizoweza kuungana, mafanikio yake au changamoto zake, yeye anaweza kutuambia.
Risala ya VIWAWA kwa mgeni rasmi mama yetu Yohana Gogo, leo tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtazamaji na mfuatiliaji, nataka nikusii usikae mbali, endelea kufuatilia, kuna mambo mazuri kutoka hapa mji wa Galapo.
Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa baraka na rehema aliyoendelea kutujalia kwa maisha yetu na utume wa kanisa kwa ujumla kama VIWAWA au vijana wa Katoliki. Pia kwa furaha na heshima kubwa tunawakaribisha katika kongamano letu la kwanza hapa Galapo. Tumsifu Yesu Kristo. Jiografia ya kanda yetu. Kanda yetu ina jumla ya parokia 22, parokia moja teule, parokia mbili ndogo ikijumuisha dekania tatu, dekania ya Babati, dekania ya Dareda na dekania ya Katesh. Mafanikio. Kwa kuwa ni mara ya kwanza kuundwa kwa VIWAWA kanda ya Mashariki, tuna baadhi ya mafanikio mpaka tulipofikia, na yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata. Baada ya uongozi wa jimbo kuunda kanda hii ya Mashariki ikiunganisha dekania Babati, Dareda na Katesh, tumefanikiwa kupata mlezi wa VIWAWA kanda ya Mashariki, Father Michael Mhia. Lakini pia tumepata uongozi wa VIWAWA kanda ya Mashariki wanaofanikisha shughuli hii. Ndugu Charles William, mwenyekiti akitoka parokia ya Endasaki, dekania ya Katesh. Ndugu Suzana Mwaya, makamu mwenyekiti akitoka parokia ya Maisaka, dekania ya Babati. Ndugu Alois Peter, katibu kutoka dekania ya Babati, parokia ya Galapo. Ndugu Reginald Damian, katibu msaidizi kutoka dekania ya Dareda, parokia ya Dareda. Ndugu Beatrice Masawe, mhasibu kutoka parokia ya Balangdalalu, dekania ya Katesh. Ndugu Pascal Atanas, mhasibu Kutoka parokia ya Alagaya, dekania ya Dareda. Pia tumefanikiwa kuwa na vikao vitatu tangu kanda imeanzishwa na kufanikiwa kuandaa kongamano hili la kwanza lililofanyika hapa parokiani Galapo lenye viwawa zaidi ya 1500. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi pamoja na baba dekano, kwa sababu ya muda mfupi wa kuundwa kanda hii, hatuna changamoto nyingi. Zaidi sana tunakuwa na ukosefu wa vifaa vya stationery kwa ajili ya kuendesha vikao kama printer na photocopy machine. Tumsifu Yesu Kristo. Risala hii fupi imeandaliwa na kamati tendaji ya VIWAWA kanda ya Mashariki na kusoma kwenu nami Katibu Alois Peter.
Baada ya kumsikiliza katibu wa dekania zote tatu, aliyefuata ni mgeni
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Ninyi ni walezi wa vijana wetu.
rasmi Bi Anna Mbogo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Babati.
Waheshimiwa masista,
Alizungumza na vijana akiwasihi, kijana si mpaka uajiriwe, kijana unaweza ukachapa kazi, kijana unaweza ukajiajiri.
ndugu viongozi wa VIWAWA kwa ngazi zote kuanzia jimbo mpaka parokia, VIWAWA wote ambao mmeweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria kongamano hili ambalo tumeambiwa ni la kwanza, nami niunganishe na kusema hongereni sana kwa kongamano.
Alizungumzia kuhusu ajira na pia aliweza kuzungumza mambo mengi mengi sana siku ya vijana. Naye alikuwa na haya kwa uchache akizungumza Bi Anna Mbogo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Babati.
Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na mimi naona Mungu ni mwema kwa sababu kuweza kupata nafasi ya kuhudhuria kongamano hili. Wakati nimepata mwaliko, niliona ratiba zinaingiliana sana, nilikuwa na matukio mengi sana siku ya leo, lakini Roho wa Mungu akaniongoza kwamba nije nihudhurie kongamano hili niweze kusema nanyi maneno mawili matatu, na mimi niende nikaendelee na mambo mengine ya kidunia yanayoendelea.
Pamoja na hayo, Bi Anna Mbogo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Babati, aliweza kugusia kuhusu swala la ukatili wa kijinsia. Aliweza kuzungumza na vijana kuacha vitendo vibaya ambavyo havimpendezi Mungu, ila bali kutembea katika matendo yanayompendeza Mungu.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa kunibariki, na niseme tu kwamba tumefurahishwa sana na kongamano hili.
Haitoshi, pia Bi Anna Mbogo aliweza kusema na vijana akawaambia kwamba yeye atawanunulia hiyo mashine ambayo inawapa changamoto ya kutokufanya vikao dekani hizi zote tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kuwa nami Zamoyoni Samson.
Tunapofanya makongamano kama haya kwa vijana, yana faida kubwa mno, na ninajua kabisa na ninaamini vijana wote ambao mmeweza kuhudhuria leo hapa, jinsi wakati mnaingia kule getini, mtakapokuwa mnatoka, mtatoka na vitu vingi sana, na naamini kuna watu wataenda kubadilika kupitia kongamano hili.
Jeshi la polisi kupitia dawati la kijinsia nao walikuwa hawako mbali katika siku hii ya vijana, katika siku ambayo kongamano hii fanyika hapa mjini Galapo. Mfuatiliaji na mtazamaji wa ukurasa wetu wa YouTube, pia unaweza ukatufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao unaweza ukaandika.
Tusibweteke sana tunapokodishwa. Unapopewa dau kubwa usibweteke kupita kiasi, kwa sababu sasa hivi hata kivuli chako pia ni adui. Yule unayemwamini si rafiki yako, ni adui yako. Yaani wewe amini wewe kama wewe, lakini pia uwe na udereva wa kujihami. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Unakodishwa hapa, unapelekwa Galapo kutoka Babati, au kutoka Galapo unaambiwa unaenda Babati, lakini unapakiza watu wawili, unafika huko nje ya mji wanakukaba, utamlaumu nani? Shetani. Tunamlaumu nani? Shetani ametafuta hizo pesa. Ni wewe mwenyewe. Fanya kazi kwa kiwango, jali familia yako. Asubuhi ninaenda kazini, leo yes, kesho no. Kubaliana na hilo na tusikate tamaa, sababu unapokata tamaa ndio haya unaenda unadanganya na bia mbili, mwisho wa siku anakulawiti, unakuwa ni mwanaume tena. Tuambizane yenyewe ndio vijana, ndio tunawategemea baba wa kesho. Mtakuwa ni vijana au wazee? Ni zaidi ya wazee, tukubaliane tu hivyo, au kwa hiyo naombeni tuwe na mipaka pia na kampani tulizonazo. Mtu mwingine anaweza kushauri kitu ambacho sicho. Angalia familia inayokuangalia, angalia wazazi wale ambao wanakutegemea. Usijiangalie wewe tu.
Lakini wanafanyiwa ukatili. Lakini sio ni nani? Ni wewe baba, ni wewe mama. Lakini pia mnaenda mbali zaidi, hamtaki kufanya kazi, mnaingia kwenye mambo ya pombe, mnazaa mtoto, mtoto atajua mwenyewe, atajitafutia riziki mwenyewe. Kuna mtoto aliyepiga simu kuja duniani? Hebu semeni, kuna mtoto aliyepiga simu kuja duniani? Si nyewe wenyewe tu mlibipu. Kama kile kitendo kilikuwa ni kizuri, basi na kulea pia. Kuna
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina yangu naitwa Alois Petro, natokea parokia ya Galapo, dekania Babati, kanda ya Mashariki. Na kwa nafasi ya kanda ya Mashariki ni katibu mkuu kanda ya Mashariki. Kwa kongamano hili nashukuru Mungu tumeweza kuunganika vijana wengi. Kwa risala ilisema zaidi ya 1500. Kwa tunashukuru Mungu kuunganika vijana wote, tumejifunza mambo mbalimbali. Hata mgeni rasmi ametufundisha mambo mengi, hasa viongozi kutumika zaidi ili kuweza kuunganisha watu. Lakini pia tumefundishwa, mgeni rasmi alizungumzia kwamba tuzungumzie sana upande wa imani, lakini pia tuendeleze uchumi wa vijana katika mambo ya kiuchumi, ili tuendeleze kuongeza vijana wengi wanaoishi katika mazingira mazuri na katika utume mzuri. Lazima vijana wawe na uchumi mzuri pia. Kwa hiyo katika kongamano hili tumejifunza mambo mazuri. Tuna imani viongozi wataendelea kufanya mambo mengi ili kongamano liendelee, vijana wengi waweze kuelewa nini maana ya utume wa vijana katika kanisa, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Fredi Zakayo Kwaslema, ni mwenyekiti parokia Mamire ndani ya dekania Babati, lakini pia ni mwenyekiti wa VIWAWA dekania Babati, lakini pia mwenyekiti wa VIWAWA jimbo la Mbulu. Binafsi kwa kongamano leo mimi nimejifunza mengi, lakini jambo la kwanza ni furaha yangu hasa kama mwenyeji kukaribisha wageni kutoka dekania zangu za jirani au zinazounda kanda ya mashariki. Nashukuru ni idadi kubwa ya vijana ambao kimsingi leo tumeunganika kwa pamoja. Tumepata mafunzo mbalimbali kupita kongamano hili, hasa kupitia kwa mahubiri ya baba yetu. Tumejifunza mengi kama vijana, lakini pia kazi yetu kubwa nafikiri ni kuyaenzi ili angalau basi akatubadilishe tunaporudi katika maeneo yetu tunayotoka. Namshukuru kwanza kuligusia jambo hili kwa sababu najua janga kubwa la vijana leo hii ni ukosefu wa ajira. Sasa kwa maelezo yake ni kwamba kinachohitajika ni vijana kuwa na malengo, lakini kuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha haya, lakini pia kutumia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mazingira yetu. Amezungumzia kuhusu kilimo, tunajua tuna ardhi nzuri, lakini pia inahitaji watu wanaopiga kazi. Kwa hiyo ajira mojawapo ni hiyo ya kujiegeza kwenye kipengele cha kilimo. Lakini jambo la pili, hata kwenye ufugaji bado tuna maeneo, lakini tuna majani ya kutosha ambayo yanaweza kutusaidia kuwa na ufugaji mzuri na wenye tija katika maeneo yetu ya dekania hizi tatu.
Kwa majina anaitwa Reginald Patrice Damian, ni mwenyeji wa parokia ya Dareda, ni mwenyekiti wa VIWAWA parokia ya Dareda, na kwa dekania ni katibu wa VIWAWA dekania ya Dareda. Kongamano la kwanza la dekania yetu ya kanda yetu ya Mashariki, kusema kweli ni kongamano limefaa sana. Hatukutegemea kama linaweza kufikia kiasi hiki cha watu hawa. Imesomeka kwenye risala ni watu 1000 na zaidi ya 300. Kwa hiyo ni sehemu kubwa tumepiga kama kanda ya Mashariki, kama VIWAWA, kama vijana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Pia ukichanganya na mahubiri ya wazee wetu, baba zetu wa kiroho, wamesemea mambo mengi sana kuhusu uchumi wetu na kuhusu vijana kiroho na kimwili zaidi. Binafsi kama vijana nafikiri tutaondoka na kitu.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Dominic Thomas Nanagi, ni mwenyekiti wa VIWAWA parokia Nangwa na pia ni mwenyekiti wa VIWAWA dekania Katesh. Siku hii njema ya leo tunasherekea kongamano la kwanza ya VIWAWA kanda ya Mashariki ikijumuisha dekania tatu, dekania Katesh, dekania Babati na dekania Dareda. Mambo mazuri tuliyojifunza leo katika ibada ya takatifu, mojawapo ni kijana kuishi katika maisha mazuri na vile vile kijana kuishi katika malengo yake. Kitu cha pili nilichofurahia katika kongamano hili ni urafiki baina ya vijana. Tumekutana vijana kutoka sehemu tofauti, tumebadilishana mawazo na vile vile uzoefu. Naamini Atakayetoka katika kongamano hilo ataweza kuondoka na jawabu mojawapo ya changamoto inayomkabili katika maisha.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa YouTube wa Radio Habari Njema, kufikia hapa nasi hatuna la ziada kutoka katika kanisa la Katoliki jimbo la Mbulu, parokia ya Galapo. Ulikuwa nami za moyoni Samsoni niliyokuletea moja kwa moja matangazo haya, na bila kusahau ulikuwa na Joseph William kupitia ukurasa wa Facebook Live. Tukutakie wakati mwema.